Hivi kama alivyokuwa na kujuza pale, oh, tutamtembelea pale Maximizer ndani studio. Sasa hivi tumeweza kwenda kufika katika lile jengo ambalo ulikuwa unalisikia Simba Resort Studio. Hapo hivi ndio ile jengo kama unavyoona mtu wangu hapa, ili ndio lile jengo ambalo ulikuwa unaelezewa na ule msanii pale. Na sasa hivi tumeweza kwenda kufika studio, tunataka tuongee na Maximizer hapa hivi atueleze kuna ndaje hapa hivi ndani. Kabla niingie studio, mtu wangu power hivi nita MC Machete 254 na hapa hivi ndo tunaingia ndani ya studio ya Simba Resource Studios. Hapa ndio studio hivi. Dakika chache tu alafu nitakuwa nakuonyesha Maximizer mwenyewe. Hapo si unajua ndo mjengoni hapa hivi tumeshafika. Tunataka tuanze shughuli zile zetu ambazo tulikuwa tumezipanga za kuingia Simba Resource Studios, ndio? Acha tuende kwa Maximizer. Hapa hivi ndio studio kama unavyoona tumeshafika hapa. Unaona? Hizi ndio shughuli za huku Changamwe. Ukisikia Simba yani Simba kwa shughuli zake ni kama hivi. Unavyoona hapa studio tumeweza kwenda kufika ghafla, tumekutana na yule Maximizer ambaye ulikuwa unamsikia pale. Tulikuwa tunazungumza na msanii akaweza kwenda kutujuza kwamba Maximizer ndio lile jembe ambalo limetambulika bara zima katika jiji la Mombasa, wanamtambua namba moja. Na je, atakuwa anafanya shughuli gani na gani na gani? Na mbona wasanii wanamtambua sana Maximizer, wanasema ni yani baba wa mziki. Maximizer, yo mambo vipi?
Poa sana sana sana.
Uko fiti? Eh, bwana ndo jembe hapa hivi. Nimekupata na msanii mmoja Na Rama P.
Yes, na Mapi.
Yes, Rama P pengine anatutayarishia nini? Maana nikikuona uko naye busy lazima kuna shughuli.
Ah, kabisa natayarisha vitu vikubwa kwa sababu mimi nikiwa na msanii basi ujue kuna kitu kinatengenezeka kikubwa sana.
Ndio.
So tuko tunaandaa nyimbo za Rama P.
Ndio.
But ameshatoa nyimbo, watu waingie wamsupport sababu ni msanii anayeanza na anafanya vizuri.
Ndio.
Kwa mwaka jana matokeo yake yalikuwa mazuri, kwa Mombasa amekuwa yuko na yani kuna kitu amekifanya kwenye baadhi ya radio station kama ana namba namba hivi.
Ndio.
So tunapenda sana, tunashukuru.
So pengine Maximizer, nimeongea na wasanii wengi tu pale nje wakaweza kwenda kuniambia kwamba tuko na kizazi cha mziki ambayo ndio mzazi yule ambaye ana nature mziki pale katika Simba Studios. Simba Studios pengine imefunguliwa lini?
Ah, Simba Studio sijui imefunguliwa lini, lakini Rama P ndo anajua maelezo, but mimi nadhani niko kama na miezi mitatu minne hivi. Yeah.
Ndio.
Yes.
Na ulianzia safari yako ya uproducer wapi na umefanyia msanii mkubwa nani?
Ah, okay, Maximizer ni producer ambaye ameanza mziki mwaka 2015.
Ndio.
Tanzania, Dar es Salaam pale.
Ndio.
Maximizer mwaka 2015 huo wakati anaanza mziki alifanikiwa kufanya wimbo wa kwanza kabisa wa Harmonize.
Wa Harmonize. Lo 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 lo. Yaani kama alikuwa kujuza vile. Nimekuambia kama ni mzazi, lazima tukuwa na kazi kubwa kubwa ambazo amezifanya. Maximizer ndio huyu hapa hivi amekwambia amefanyia ngoma ya Harmonize. Na sio kiki mtu wangu power.
Yeah, ah, si kiki hiyo si.
Unajua mambo yamekuwa mengi sasa hivi. Unaweza kuwa na msanii anakuambia bana, mimi nimefanya collab au na sijui Susu Mila, nimefanya collab sijui na Rama Peter. Unajua Rama Peter ni msanii mkubwa, sio rahisi. Na ukisikia anafanyiwa kazi na msanii na producer mkubwa, ngoma ya Harmonize ambayo umeifanyia kazi ni ngoma gani pengine?
Ayola inaitwa Ayola. Tumefanya Ayola pia nikafanya wimbo ya Kidonda Changu.
Ndio.
Na katika nyimbo za Harmonize nyingine Kwangwaru ile mimi nilihusika katika mixing na mastering.
Ndio.
Yeah.
Na katika hizo ngoma za Harmonize wewe kama producer Maximizer, pengine kufikia mpaka sasa mbona hujafanikiwa kuendelea naye? Ameweza kwenda kuchukua producer mwingine. Kitu gani ambacho kilikuachanisha kati ya wewe na Harmonize?
Ya kwanza kabisa mimi na Harmonize hatuwezi kuachana ni kabisa kimziki.
Ndio.
Cause tuko tuna vitu behind kwamba mimi na yeye tuko tunafanya vitu kimya kimya.
Ndio.
Si kama zamani ambavyo nilikuwa naweka labda tag zangu Maximizer.
Ndio.
Lakini Harmonize sijamweka mbali na mziki, but unajua pia kuna muda
Ndio.
lazima pia waachie pia maproducer wengine pia wapate nafasi pia waweze kufahamika, kwa sababu nikisema kama mimi ning'ang'anie tu Harmonize hapo hapo, sasa maproducer wengine wangepata nafasi wapi?
Lakini unajua wanatambulika Harmonize kama Konde Gang, ile ni studio kubwa ama ni logo, ni lebo kubwa. Kwa hiyo ingekuwa na nafasi kubwa sana ya wewe kama Maximizer ungekuwa sasa wewe ndio jembe pale katika
Mimi niko hapo sasa, mimi niko behind, mimi niko
Yaani nyinyi ndio wale behind the scene.
Sisi ndio wale wanakamati, wale kamati za fitna ndo sisi.
Ndio. Okay, huyu ni Maximizer ambaye ameweza kwenda kutujuza kwamba amefanya kazi kubwa kubwa. Ikiwapo tu tumefika Simba Studios, na Simba Studio tungepata kwenda kuona vifaa. Nadhani hapa unaona hivi ndio vifaa vya Simba Studios ambavyo vinafanya kazi hapa hivi na vimehakikisha kwamba wasanii kutoka katika Eneo bunge la Changamwe wanazidi kwenda kujiboresha katika sekta yao ya usanii. Moja tu nikikumbuka, kuna msanii nilipata kusikia nyimbo yake, sijui kama ni wewe ulifanya ile Simba wa Changamwe, Simba wa Port Reitz, imekuwa ikisikika sana mpaka watoto imekuwa ni kama ringtone kwao.
Huyo sikufanya mimi nadhani.
Alifanya nani?
Rama pia na majibu kwa sababu sijajua vizuri si producer gani.
Kwani hiyo track haikufanywa Simba Studio?
Ilifanyika hapa nadhani.
Na
Simba Studio imeanza, mimi ndo nikafika.
Oh, kwa hiyo kuna mwanzilishi wa hii Simba Studios ambaye alikuwa producer hapa hivi na ukaweza kwenda.
Hapa, okay, ngoja niseme kitu kimoja hapa Simba Studio.
Tupatie ratiba kamili za Simba Studios.
Simba Studio si studio ya producer fulani eti Maximizer, no.
Ndio.
Kila producer anaruhusiwa kuja hapa.
Ndio.
Producer yoyote yule, kwa sababu hii ni studio ya Changamwe na mheshimiwa ameamua kutengeneza wasanii pamoja na producers wasiteseke, wasihangaike tena masuala ya production.
Ndio.
So mimi niko kama party ya yani ya kufanya pia kwa ajili ya kujaribu pia kusaidia vipaji vya Changamwe pia kupata mziki mzuri.
Ndio. Ndio.
So producer yote anaruhusiwa muda wowote.
Kwa hiyo uliachana na Harmonize kumfanyia kazi kwa ukaribu ili uweze kwenda kuja kufanya. Kitu gani kilikufanyia wewe ukatoka Tanzania kumfanyia kazi Harmonize ukaweza kuamua kuja kufanya kazi hapa Changamwe kushikilia vipaji vya wasanii kutoka eneo bunge la Changamwe?
Kitu yani kwamba tukisema kitu gani kilichonitoa Tanzania, kwa sababu mimi mara mwisho kwenda Tanzania ilikuwa tu mwezi wa 12.
Ndio.
Huwa naenda narudi cause mimi pia unajua Tanzania kule nimeshafanya kazi na watu pia wameshanijua.
Ndio.
Sasa kwa Kenya pia kuna baadhi ya kazi zangu bado hazijasikika poa sana. So ndio maana nimejikita huku kwa ajili ya pia kupeleka pia mziki wangu pia sehemu tofauti tofauti.
Na kwa uzoefu wangu wa kufanya interview na wasanii tofauti tofauti, nahisi kama wewe ni msanii.
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini?
Pengine unaimba?
Hapana, mimi sijui kuimba kabisa.
Haujui kuimba kabisa. Yaani wewe mambo yako ni ya keyboards, kudeal na mziki, production peke yake. Nimeongea na msanii dakika chache tu hivi na akaweza kwenda kusita katika majibu fulani. Kwa hiyo hicho ndio kwanza kiliweza kwenda kunifanya mimi nikaweza kwenda kumtafuta Maximizer. Nijue huyu producer mbona anatambulika katika hili eneo. Unaona sana tu na wasanii wengi kila ukiuliza watakwambia bwana mzazi wa muziki bwana mtu fulani. Maximizer, Maximizer. Kwa hiyo ikanibidi mimi niweze kwenda kumtafuta Maximizer, kwenda kupiga naye mastori, nijue pia Simba Studios ziko wapi na zinafanya shughuli gani. Umesema kwamba maproducer wanaruhusiwa kuja kufanya kazi hapa Masaa yoyote, muda wote.
Wote, masaa yoyote.
Wasanii pia vile vile.
Wasanii pia wote.
Pengine wewe kama Maximizer nikiuliza tu pengine audio moja hapa Simba Studio wanafanya pesa ngapi? Audio.
Audio sasa inategemea, ngoja sasa nikupe ratiba nzuri.
Ndio. Kwa sababu hilo ndio swali ambalo msanii fulani aliweza kwenda kusita. Sitakutajia kwa sasa hivi lakini katika nafasi ya baadaye.
Yeah, okay. Msanii anapokuja studio akiwa anataka session afanye labda, yani anataka studio.
Ndio. Ndio.
Hiyo inafanyika bure kabisa.
Ndio.
Ataweka tu umeme, hata nini. Ila sasa akihitaji huduma yangu, hiyo sasa tunaongea private kidogo.
Ndio. Ndio.
Ila kwa hapa yeye atafanya vitu vyote, lakini akihitaji huduma yangu mimi pia nitamsupport, sitomchaji pesa kubwa.
Ndio.
Waga hata nimefanya na wasanii wengi nimewasupport, nadhani hata wao wamefurahia huduma, gharama pia ni ya
Kuna yule mtu ambaye ni mtazamaji wetu wa Iyano Show KE wa kila siku, kwa sababu wanatambua the online platform kubwa ni ya Iyano Show KE. Kwa hiyo wangetaka kujua pengine mimi nikitaka kwenda pale Simba Studios ama Simba Resource Studio ningeweza kwenda kutaka pia kufanyiwa kazi na Maximizer. Maximizer atanichaji ngapi? Hebu mueleze ni pesa ngapi ambayo atakuwa anaweza kwenda kufanya yeye kama msanii ambaye anachipuka.
Yeye afike studio, hatuwezi kukosana bana. Mimi niko pia kwa ajili ya kusupport.
Ndio.
Niko kwa ajili ya kusupport sana.
Kile kiwango cha chini kabisa ni ngapi?
Sababu nikiangalia kibiashara hiyo, unajua sasa hivi vijana wengi pesa zimekuwa adimu sana, so mimi nitamsupport the way atakavyokuja, nitampokea hivyo hivyo.
Ndio. Natambua wakati Harmonize akiweza kwenda kuanza mziki, aliweza katika kwenda katika tamasha fulani hivi, akaweza kwenda kuambiwa maneno ya kukejeli kwamba wewe nenda kafanye mazoezi kwanza, alafu ndo utarudi katika kidogo mashindano ya kimziki. Pengine wewe kama Maximizer ama producer, the best producer ambao wasanii hapa Changamwe wanakutambua, pengine Maximizer, tujue tu ni changamoto gani ambayo umeweza kwenda kuipata katika kazi yako na hao wasanii ambao wanachipuka?
Changamoto ni nyingi. Sasa ukishazungumzia wasanii wanaochipuka ambao tunazungumzia underground, wana changamoto sana.
Ndio. Moja nijue tu ambayo uliona kama kichekesho wewe.
Mawazo yao yako tofauti na mimi. Unajua mimi nishafanya kazi na mastaa tofauti tofauti, kwa mawazo yao Yako tofauti na msanii underground. Sasa changamoto yangu sasa kuzoea sasa kukaa kwenye ile hali yao.
Ndio.
Hiyo ndio changamoto kubwa sana.
Ndio. Na changamoto moja kubwa ambayo ilikuwa kichekesho kwako, mtu ameshaingia booth pale, kichekesho chako cha kwanza kilikuwa ni gani?
Wasanii viko vingi.
Nipe kichekesho tu kimoja tu.
Kuna mtu alikuja hapa arekodi lakini hana wimbo, yani anataka tu, yani anajua mziki, ukienda kwa studio ukishamwambia tu nirekodie kwamba yeye hahitaji hata kutia sauti. Yani alijua tu nyimbo unachukua kama labda mkate dukani, bwana shika hela nipe wimbo.
Ndio. Alikuja kununua nyimbo, sio kuandika mziki ama kufanya mziki.
Yeye amesema tu hiyo nimeshakulipa wewe nipatie wimbo wangu.
Yaani jamaa na hela na yuko tayari tu ufanye mziki. Kwa hiyo alikuwa anahitaji wewe muimbie ama alikuwa anamaanisha vipi?
Yeye alikuwa elewi mziki unaenda vipi nadhani.
Alafu pengine katika ufanya production ya mziki unapata kuna wasanii wa kiume na kuna wasanii wa kike. Changamoto kubwa yako, unataka kuniambia kwamba Maximizer haujapatana na msanii mmoja wa kike ukaangulia kumpenda?
Hapana. Hapana. Mimi by the way
Sema kweli bwana, unajua wanaume sisi hisia ziko kamili. Hebu nieleze tu, haujakutana na msanii mmoja wa kike ukampenda?
Labda kumpenda kimuziki anavyoimba, ila kimahusiano hapana.
Hapana bwana. Maximizer, sema kweli bwana.
Kweli kabisa.
Unajua kuna msanii fulani alinieleza kwamba ulimpenda.
Kwa
Na sababu ya kufika paka hapa niko paka na tupate tu muda wa mwisho kidogo, alafu tuweze kwenda kupiga mastori na Maximizer. Maximizer ni producer ambao wanamtambua sana kwa shughuli kabambe, na pia ningependa kujua hapa studio akiwa Maximizer anafanya shughuli vipi na mziki wake mmoja mkubwa amesema amefanya Aiyola na Harmonize, amefanya
nyimbo za Beka Flavour, nyimbo zote za Beka Flavour, nimefanya nyimbo za Chemical, nimefanya nyimbo na Masterpiece Kenya hapa, na nimefanya vitu vingi hapa.
ndio,
Chikuzee ana nyimbo kama mbili hivi.
Nyimbo gani ya Chikuzee? Maana nimekuwa naye juzi katika boat racing huko Miritini.
Chikuzee nimemfanyia nyimbo inaitwa Homa, kama watu washaye kuisikia, pamoja na kuna wimbo wake unaitwaje hivi? Kuna nyimbo kama mbili hivi, kuna nyimbo hivi.
Ndio. Huyu ni producer ambaye amefanya kazi na wasanii wengi tu, mmoja tu akiwa ni mkubwa Harmonize. Na ningependa kwenda kujua pengine kama ashawahi kukutana na mdada akambulia kumpenda. Hilo ndio swali langu la mwisho, nikiweza kwenda kumpatia muda wa kuweza kujieleza anapatikana vipi na anatambulika vipi, vipi wasanii wangeweza kwenda kumtafuta kibinafsi pengine katika mitandao ya kijamii. Kabla hapo atakuwa anatueleza ni pengine ni msanii gani ama kama kuna msichana yote aliweza kumpenda kama producer, maana hisia zipo kwa wanaume.
Hapana, mimi siwezi kumpenda msichana kimapenzi wakati ni msanii. Mimi labda nimpende uimbaji wake, kipaji chake.
Kufikia mpaka sasa hujaona mdada yani amelainika kila sehemu?
Wadada wazuri wako, wasanii wanaimba, lakini sasa mimi naangalia uzuri wa kuimba, siangalia uzuri wa sura.
Kwa hiyo akishaimba vizuri alafu baadaye inakuwaje?
Akiimba vizuri namfanyia kazi nzuri, anapata nyimbo yake kali.
Ndio.
Ana hit.
Kwa hiyo mtu akifanya mziki vibaya wewe unamfanyia vibaya alafu
Mtu anavyofanya mziki vibaya nitajaribu kumrekebisha kwa sababu mimi sifa yangu kubwa ni kuwarekebisha watu ili mradi wapate kitu kizuri.
Okay, all right. Huyu ndio.
Pia mimi pia niko na train vocal.
Ndio.
Na yani niko na huduma nyingi sana kwa wasanii.
Okay. Pengine unakupata vipi katika mitandao ya kijamii ndio tuweze kwenda kuangazia wengi ambao ni watazamaji wa Iyano Show?
Ya, mimi niko na account moja tu katika mitandao ya kijamii, niko na Instagram ambapo natumia tu Maximizer hivyo.
Maximizer. Asante sana, mimi napongeza kazi zako za kizazi na pia nafurahi sana kuweza kwenda kukutana nawe siku ya leo kwa sababu sio rahisi kukutana na maproducer wakubwa wa kufanya kazi kubwa kubwa, na vile vile kama umeweza kwenda kutambua kwamba Changamwe kuna kipaji na ukaamua kuweza kwenda kushikilia wasanii, napongeza sana. Ongeza kwenda kuambia vipi wale ambao ni watazamaji wa Iyano Show KE, the leading online media?
Yeah. Kwanza kabisa wasisahau kusubscribe TV inaitwa Iyano Show Bana, ukitaka kupata habari kali kali tofauti tofauti, mastaa kibao nje na ndani ya Kenya, tembelea hapo, angalia kila kitu aisee.
Iyano Show. KE. Nami nite MC Machete 254 kwa nafasi ya kupatiana habari kwa utendeti. Asante.